Shida hizi za watu kuto kukutana na Yesu inakuwa ni beria, inakuwa ni kizuizi, hawezi kumshuhudia Yesu anayebadilisha, kwa sababu yeye bado hajabadilika. Na kanisa kukiwa na idadi ya watu wengi bado hawajabadilika, wameingia kanisani kwa namna tofauti tofauti ambazo zimewaingiza, lakini sio wao binafsi wamekutana na Yesu. Hii kanisa kufanya uinjilisti haliwezi, kwa sababu hao watu watamshuhudia nani wakati huyo ambaye anapaswa kushuhudiwa hayuko ndani ya maisha yao? Lakini wengine wajanja, amen, wanasema karibu kanisani kwetu. Mambo ya kanisa, mambo ya Yesu hajui, ila karibu kanisani. Na hizo ni dalili za kujua huyu hana cha kumweleza nani mtu Yesu. Na sawa, ni njia nzuri, maana akija hapa si atahubiriwa, inaweza ikasaidia sana. Haleluya. Na kuna watu wengi wamekaribishwa tu kwa Yesu, wamempokea Yesu kwa sababu walikaribishwa wapi? Kanisani. Sasa huna Yesu, ushindwe kumtaja Yesu, kumhubiria mtu amwamini Yesu, na ushindwe kumwambia karibu kanisani kwetu. Na wengine karibu kwenye kwaya, kanisani tuna kwaya. Ni njia hiyo. Sasa hiyo ya kwaya ndio mimi nilikuwaga nayo huko zamani, haisaidii ile, hauwezi ukafanya uinjilisti. Nilishawashuhudia hapa siku moja, siku hiyo nilibananishwa kwenye kona, tunatakiwa tukafanye uinjilisti, na wakachagua, sio wakaja wakachagua watu wa kwenda kwenye semina fulani na fulani na fulani. Tukaenda kwenye semina, ilikuwa karibuni center kule, na wamisheni na wazungu, na wameandaa chakula vizuri na tunalala vizuri. Sasa tumefundishwa namna ya kufanya uinjilisti, unafanya hivi, unapoongea na mtu unamwanza hivi, akiwa na kazi si usimwendee haraka, msaidie ile kazi yake ili aweze kukupokea vizuri kwenye moyo wake, usifie watoto wake, kama na ng'ombe usifie ng'ombe wake, kama na nini ufanye hivi. Mafundisho mazuri kweli. Yaani unabeba pale jinsi ya kufanya uinjilisti, wanaelekeza vizuri kabisa. Uwe na uso uliokunjuka, uweze kutabasamu, uweze kuongea na mtu, usimfokee mtu, uweze kuongea naye kwa lugha ya upole, wala usibishane. Unajua ukibishana mtu hawezi akakusikiliza. Hivi mtu anaweza akaokoka kama mmebishana, alafu wewe umekuwa mshindi, alafu yule mtu aseme aokokee kwako kwa sababu mmebishana, wewe umeshinda? Hapana, kwa sababu ya ubishani yule mtu hataokoka. Hata akitaka kuokoka basi itamchukua muda sana, kwa sababu ataona ubishani badala ya kumuona Yesu. Lakini wewe unatakiwa yani mpaka inakuja. Sasa mwende mkafanye uinjilisti, ndipo ilipokuwa kazi. Sasa si mimi Yesu sina, sijabadilika. Kwanza kutembea sasa, wanatupangia mahali ambako watu wengi wananifahamu. Sasa ninaanza kukaa nyuma ya wale wengine. Wengine jamani, waliokoka raha, wana yani wako huru, yani wana hamu tu kabisa. Bwana Yesu sifiwe mpendwa. Wanamwanza tu eti mtu, mimi niko nyuma. Sasa mmoja akawa amenifahamu, tumesoma wote. Sasa hey brother Green, mambo? Sasa safi, yani inabidi uitikie kilokole. Sasa huyu tena anataka kunichongea katikati ya hili kundi. Basi tukaenda, nilipata shida siku ile, na ndipo nikasema sitaki tena, nataka kuwa huru kama hao. Kuna watu hapo ukiwaambia twende kufanya uinjilisti, hata saizi twende, yaani moyoni mwako umeshaanza kugoma, wewe bado. Afu twende ofisini kwako, twende kwenye biashara yako, twende mitaani kwako kule, twende.
Wewe tutoke tu saizi. Tunatembea kifikra. Kamwambie na yule, unagundua huwezi. Bwana tuokoe. Tuwe na Yesu Kristo. Haleluya. Mtu ambaye hajabadilika, hana Yesu, ana kizuizi, hajaamua kubadilisha maisha yake, hawezi kushuhudia. Hana neno la Mungu, hawezi kushuhudia. Sio wale walinipa neno. Unajua kuna sifa zingine unaweza ukawa nazo, lakini kuna sifa main sifa, yani sifa zile muhimu usipokuwa nazo huwezi pia. Si mmeelewa kwenye ushuhuda wangu? Sio kwamba mimi nawafurahisha tu najianika hapa, lakini nina maana wewe na wewe na wewe uweze kuelewa. Amen.